Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala nuril yaqin sayyidina wa maulana Muhammad bun Abdillahi bun Abdil Muttalib wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabi ghurri mayamin, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji watukufu wa News Update, katika darsa la imani, imani ya matendo mema, tunaendelea na darsa zetu katika kuelezea ili wewe Muislamu ambaye umeingia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani uweze kuifahamu ibada yako ya saumu vizuri, uweze kuielewa ibada yako ya saumu kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuruni nyote ambao mmeendelea kufuatilia News Update katika kipindi chetu hichi cha darsa ya imani, imani ya matendo mema. Na kwa hakika insha Allah imani yetu ni kwamba mtaendelea kufaidi na kustafidi katika darsa mbalimbali tunazowaletea. Nitumie nafasi hii kuwashukuruni nyote ambao mmeendelea kuangalia vipindi vyetu, lakini hapo hapo mmeendelea kuuliza maswali, na insha Allah tutatenga siku maalum na wakati maalum kupata majibu ya baadhi ya maswali yenu. Leo ndugu zangu, tunaendelea na darsa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mjuavyo, Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha ndani ya Qur'ani kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo lengo la saumu ya Ramadhani ukilisoma vizuri na ukalitazama vizuri, ukalipima kwa jicho la tatu, unabainikiwa kwamba lengo lake ni ili tuwe wacha Mungu. Tunapozungumzia ucha Mungu tunakusudia nini? Labda ni vizuri mtazamaji wetu uweze kufahamu neno ucha Mungu. Wenyewe wameifasiri ucha Mungu. Ninaposema wenyewe maana yake ni wanazuoni, watu wema, wamefasiri ucha Mungu kwa maana nyingi. Yuko mmoja amesema ucha Mungu, tunaposema ucha Mungu maana yake nini? Ucha Mungu maana yake ni kumuogopa Mwenyezi Mungu, kumhofu Mwenyezi Mungu. Sasa kumhofu Mwenyezi Mungu haina maana kumkimbia, kwa sababu ukiwa unakiogopa kitu unatakiwa kukaa nacho mbali. Unaiogopa simba lazima ukae mbali, unaogopa nyoka lazima ukae nayo mbali, unaogopa chui lazima ukae naye mbali, unaogopa jambazi lazima ukae naye mbali, utafute njia za kujilinda naye. Lakini tunapozungumzia kumuogopa Mwenyezi Mungu, maana yake takarubun ilaihi, kumkurubia Mwenyezi Mungu. Ndipo wakafasiri wakasema ucha Mungu ni Mwenyezi Mungu asikukute mahala alipokukataza na asikukose mahala alipokuamrisha. Yaani Mwenyezi Mungu asikukute katika matendo ambayo yeye Mungu kayakataza, lakini Mwenyezi Mungu asikukose kwenye matendo ambayo yeye Mungu kayaamrisha. Kwa hiyo unapoambiwa saumu ya Ramadhani lengo tuwe wacha Mungu, maana yake tumkurubie yeye Mwenyezi Mungu. Lakini Alimamu Ali karamallahu wajha akafasiri neno ucha Mungu. Na hapa mtazamaji wetu mtukufu, ni vizuri ukaendelea kuelewa kwa nini Uislamu ama Qur'ani ama Mwenyezi Mungu anapoileta somo anasema tuwe wacha Mungu. Kwani ucha Mungu maana yake nini? Ucha Mungu maana yake katika fasiri hiyo nilokupa ya mwanzo, lakini ya pili anasema al-khawful jalil, Imamu Ali anasema ucha Mungu ni kumhofu ye Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumkurubia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anasema wa amalu bitanzil, matendo yako yote mwanadamu, we Muislamu, utende kama Qur'ani ilivyoelekeza. Yani ule ujumbe wa Nabii Muhammad ulivyokuja umeelekeza nini, uishi katika maelekezo hayo. Lakini wa istidad wal istidad bi yaumi rahil, ujiandae wewe mtazamaji wangu mtukufu, ujiandae na siku ya kuondoka duniani, kwa sababu siku hiyo ipo, unataka ipo, hutaki ipo. Waliondoka wa kabla yetu, tutaondoka sisi, na dunia itakaliwa na watu wengine. Kwa hiyo ucha Mungu ni kujiandaa na hayo, umkurubie Mungu. Tunaposema ucha Mungu maana yake ni wewe kumkurubia Mungu. Tunaposema ucha Mungu maana yake ni kutenda kama Qur'ani ilivyoelekeza, kuishi Qur'ani ilivyoelekeza. Lakini ucha Mungu ni kujiandaa na safari ya akhera kwa kutenda matendo mema. Kwa hiyo nilitaka mwanzo kabisa wa kipindi chetu hichi cha leo ni kueleze kwamba Uislamu na Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi wa Ramadhani ili tuwe wacha Mungu. Lengo lake nini? Tutapofunga mwezi wa Ramadhani, basi kwanza tumkurubie Mungu. Yani Ramadhani ituwezeshe kumkurubia Mungu kwa kutenda matendo mema, lakini Ramadhani ituwezeshe kuishi mafundisho ya Qur'ani, na Ramadhani ituwezeshe kukumbuka kwamba iko siku tutaondoka duniani. Sasa ili Ramadhani hiyo isihi, tuna kitu kinaitwa shuruti ujubi saum. Hii litakuwa nukta yangu ya kwanza, mwana mtazamaji wangu na mwana darsa unaifuatilia darsa ya imani, imani ya matendo mema, ufahamu kwamba ili Ramadhani yako, ili uwe mfungaji, kuna shurut za kufanya saumu itimie. Yani sharti za kufanya wewe uwajibikiwe na saumu. Ni mtu wa aina gani anayewajibikiwa na saumu ya Ramadhani? Ni mtu wa aina gani anayewajibikiwa na saumu ya Ramadhani? Kuna mambo matano. La kwanza anasema albulugh. La kwanza anasema alislam. Kwanza uwe Muislamu. Lazima uwe Muislamu, umetamka shahada mbili, basi wewe saumu ya Ramadhani ni wajibu kwako. Lakini ya pili anasema albulugh, ni wewe kufikia baleghe. Anasema fala yajibu saumu ala sabiyi liadami taklifihi, kwamba haimwajibikii saumu mtoto mdogo. Mtoto mdogo ambaye hajabalighe, hajawa mukallafu shar'i, hawezi kuwajibikiwa na saumu. Hupatikana baadhi ya watoto wetu kutokana na maadili mema, mafundisho mema tunayowapa, namna tunavyoishi nao katika majumba yetu, watoto wetu wakatamani kufunga, hawakatazwi kama wana uwezo wa kufunga. Watoto wetu wanapotamani kufunga tuwaruhusu wafunge, lakini wajibu wa saumu ya Ramadhani iko kwa mtu aliyekwisha baleghe, aliyotimiza miaka 5. Lakini mtu wa tatu ambaye ni wajibu kwake saumu, au sifa ya tatu inayomfanya mtu awe na wajibu wa kufunga, asema al-aqli, awe na akili timamu, awe akili yake timamu. Hawezi kuwa ni mtu amerukwa na akili mwendawazimu akasema na mimi nafunga, saumu haiwezi kutimia kwa mtu ambaye akili imetoweka. Lakini mtu wa nne, alqudrati sihia, asema mtu awe na afya njema. Haiwezi kuwa mtu mfungaji ana miaka 95 hawezi, ajitambui, au mtu ni mgonjwa hawezi kulazimishwa kufunga. Na sharti ya tano, al-iqama, awe mwenyeji, awe yupo. Fala yajibu somo ala almusafir, sio lazima kufunga kwa msafiri, isipokuwa katika usafiri wamesema ukifunga ni kheri. Msafiri ukifunga, na safari yenyewe hiyo safari mubaha ya halali, unasafiri safari ya halali na imefikia viwango vya safari, somo yako itakuwa umeruhusiwa, unaweza kula katika safari, lakini ukifunga bado ni jambo jema. Kwa katika darsa hii nukta ya kwanza nimeona nikuletee mtazamaji wetu mtukufu wa News Update, lakini mtazamaji wa darsa ya imani, imani ya matendo mema, ujue sharti ngapi zinazokufanya wewe uwajibikiwe na saumu ya Ramadhani. Wabillahi tawfiq. Naam, ndugu mtazamaji wa News Update, Kupitia darsa ya imani, imani ya matendo mema. Tunaendelea na nukta ya pili ambayo tunataka wewe mtazamaji wetu mtukufu uweze kustafidi na ufaidike na darsa hizi. Darsa hizi lengo lake ni kukufanya madhali umo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi uwe ala basira, uwe unafanya kitu ambacho unakijua, uwe unafanya kitu ambacho unakielewa. Kama tulivyokueleza kwenye nukta ya kwanza, uzifahamu. Kwanza tumekueleza kuhusu uchamungu ni nini, lakini sanjari na hilo tukakupa zile sharti tano zinazokufanya wewe iwe ni wajibu kwako kufunga. Na hapa ujiulize, ikiwa hizo sharti tano wewe unazo, kwa maana sifa hizo tano wewe unazo, huna sababu ya kukwepa saumu. Ni wajibu wako kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na yote, lakini ni mwezi ambao lengo lake kuletwa kwetu, lengo lake kufaradhishwa kwetu ni sisi tuwe waja wema, tuwe wacha Mungu. Na kwa kipindi cha kuishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi iwe sababu ya wewe Muislamu kubadilika. Ni jambo la ajabu sana, na mara nyingi tumewaona Waislamu akiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mtu mwema, uvaaji wake unabadilika, anakuwa anavaa nguo za stara, lakini utamuona Muislamu huyu kauli zake njema nzuri, utamuona Muislamu huyu matendo yake mema, utamuona Muislamu huyu hata makazi, maeneo anayokwenda kukaa yanakuwa ni maeneo mazuri, anachanganyika na watu wazuri, na akiulizwa anasema kabisa mimi nimefunga. Lakini mastaajabu na kilio kikubwa kinachotupata ni pale ambapo Ramadhani inapokwisha, Muislamu huyu unashangaa, ndiyo yule nilokuwa nikimuona. Ni kama vile leo utashuhudia misikiti inajaa mpaka nje, na hasa ni hizi tarehe za mwanzo. Maajabu, utaona Ramadhani kadri inavyoendelea, utaona Waislamu wanaendelea kupungua msikitini. Ni wanasihi kupitia kipindi chetu hichi cha darsa ya imani, imani ya matendo mema, kinacholetwa kwenu na News Update. Waislamu lazima tuishi Qur'ani, kwa sababu lengo la kuletwa mwezi wa Ramadhani ni kupata mabadiliko ya kiimani, mabadiliko ya kimatendo, mabadiliko ya kimwenendo, na hatimaye tuwe wacha Mungu, tuwe watu tunayemkurubia Mungu. Sasa katika nukta hii napenda nikupe kitu kingine. Nacho kingine nikupe, wanasema sunanu saum wa adabu saum, kwamba nikupe mambo ambayo yanaongeza thawabu, yanayoongeza thamani ya saumu. Yaani saumu ni jambo la fardhi, limefaradhiwa na Mola, lakini yako mambo yanayokuongezea wewe thamani ya saumu yako. Kwa ujumla mambo hayo yanafikia mambo takriban 7. Hayo mambo 7 nitayasema, japokuwa sitayakunjua sana, lakini nitayasema ili uyapate wewe mtazamaji wetu. Na kwa hiyo unayotazama kupitia News Update, una mambo mengi utakuwa unayafahamu, una mambo mengi utakuwa umejifunza kutokea hapa kwenye darsa ya imani, imani ya matendo mema. Niseme wazi kwamba jambo la kwanza ambalo ni sunna katika somo na ni adabu ya somo, ni jambo linaloongeza value, linaongeza thamani, linaongeza thamani ya somo. Anasema namba 1, istiqbalu hilali Ramadhan. Ni saumu ya Ramadhani inapoingia, saumu ya Ramadhani inapoingia, unasuniwa wewe, ni sunna kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa dua. Kwa dua. Na dua hiyo naomba nikusomee mtazamaji wetu. Unasoma Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wasalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Na hii ni hadithi ya Dailami. Tumefundishwa kwamba katika mambo yanayoongeza thamani ya saumu ni mwezi unapoingia, iwe umeuona ama umepata habari kwamba mwezi umeandama. Kwa kupata habari hiyo, basi una wajibu wewe kuomba dua hiyo, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Hiyo ni dua ambayo inaongeza thamani ya saumu. Sasa inawezekana tumo ndani ya saumu, labda hilo lilitupita.
Lakini sunna ya pili inayoongeza thamani ya saum, yani tendo la pili linaloongeza thamani ya saum, tendo la pili linalokuongezea thawabu ya saum, anasema alkufa amma yatanafi maa saum, ni kujiziwia na matendo yote yaliyoziwiliwa katika ukiwa umefunga. Na hapa nitakusomea hadithi ya Mtume Muhammad, na hii ni hadithi ya Bukhari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yadaa qawla zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Ni hadithi ya Bukhari. Mtume anasema mtu ambaye akiwa amefunga halafu hakuacha kutenda matendo, hakuacha kusema maneno ya hovyo hovyo. Yani wewe umefunga lakini bado unasema uongo, umefunga bado unasengenya, umefunga bado unatukana watu, umefunga bado unahamisha maneno, umefunga bado unawasaliti watu, umefunga bado unaweza kuripuka na maneno yasiyofaa na maneno ya ukakasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falaisa lillahi haja, Mungu hana haja, kwa nini uache chakula chako na kinywaji chako? Kwa hiyo ukitaka saumu yako ipate thamani, ipate daraja, ipate thawabu nyingi, jiepushe na kusema hovyo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jiepushe kutukana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jiepushe kusaliti ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jiepushe kusema maneno ambayo yana ukakasi na yasiyopendeza. Na kwa maisha hayo utakayoyaishi kwa siku 29 au 30 za Ramadhani, basi yawe maisha yako kwenye miezi 11 yote inayofuata. Jambo la tatu ambalo ni sunna linaloongeza thamani ya saum, at-ta'jilul fitri. Mtazamaji wangu wa News Update ambaye uko kwenye darsa ya imani, imani ya matendo mema, nikwambie tu thamani ya saum pia inapatikana kwa kuharakisha kufuturu. Taajili alfitri, kuharakisha kufuturu. Na amesema kufuturu ni pale unapohakikisha jua limezama. Kuna tofauti ya adhana na jua kuzama. Adhana inapotolewa huwa inawaalika watu kwamba muda wa swala umefika, lakini kufuturu ni wewe kuyakini kwamba jua limezama. Jua likizama unatakiwa ufanye haraka kufuturu. Na wapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na hii ni hadithi ya Ibn Hibban, anasema Bwana Mtume, la yazalu nnasu bikhair ma ajjalu lfitra, hawaachi kuwa watu wamo ndani ya kheri pale ambapo watapoharakisha kufuturu. Na hapa niwapongeze wale ambao wanakwenda misikitini wakiwa na tende, wanakwenda msikitini wamenunua maji, ama wanawatafuta watu waliofunga na kuwapatia maji, kuwapatia tende, kuwapatia kitu cha kwanza kufungulia. Ukifanya hivyo unapata thawabu nyingi sana, kwa sababu uharakishe kufuturu. Na hapa tuwafundishe maimamu wetu, tuwakumbushe maimamu wetu. Iko hadithi ya Anas, Bwana Mtume anasema Anas, ma raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qattu yusalli salata almaghribi hata yuftira walau ala sharbati min ma'i. Anasema sijapata kumuona Mtume akiswali swala ya magharibi katu kabisa kabisa ikiwa hajafuturu japo funda la maji. Kwa hiyo ni sunna adhana zinapotolewa misikitini na watu wakaelekea kuswali, wasianze kuswalishwa maghrib, wapewe muda wa kufuturu japo funda la maji. Hii ni sunna ya tatu ya saumu, yani ni jambo linaloipa thamani saumu, kuharakisha kufuturu. Lakini jambo la nne anasema addu'a, kuomba sana dua. Yaani ukiwa umefunga omba sana dua katikati ya somo, usipite mchana kutwa hujaomba. Ndio maana wazee wetu, mashehe zetu wakatuwekea zile Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afwa. Baadhi ya misikiti wanasoma dua hizi, au ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Madua dua kama hizi, maneno kama haya kutwa nzima shinda ukiyasoma, hii inaongeza thamani ya saumu. Ya tano anasema al-iftaru ala tamri, ni mtu kufuturu kwa tende. Ni sunna kufuturu kwa tende, na Bwana Mtume amesema idha kana ahadukum saima falyuftir ala tamri, atapokuwa mmoja wenu amefunga afuturu kwa tende, na akiwa hakupata tende basi afuturu kwa maji, kwa sababu tende zina baraka, maji yana sifa ya kuwa ni masafi. Hii ni hadithi ya Tirmidhi. Jambo la sita ambalo linafanya saumu ipate thamani ni jitihada katika ibada. Yaani ukiwa umefunga, ongeza jitihada za ibada. Ulikuwa unasoma kwa siku Qur'ani sura moja, sasa soma mbili, soma juzu zima, soma msahafu mzima, mswalie Mtume, fanya istighfari, saumu yako inapata thamani. Toa sadaka, saidia watu, saumu yako inapata thawabu. Jambo la saba ambalo linaongeza thamani ya saumu, as-suhur, ni mtu kula daku. Bwana Mtume anasema tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Hii ni hadithi ya Bukhari. Mtume anasema kuleni daku, hakika katika kula daku kuna baraka. Haya ni mambo saba, mtazamaji wa News Update, kupitia darsa ya imani, imani ya matendo mema, usiyaache, shikamana nayo ili kuongeza thamani ya saumu yako. Mtazamaji wangu mtukufu wa News Update, kupitia kipindi chetu kizuri ambacho ni darsa ya imani, imani ya matendo mema, kutoka hapa News Update, naendelea kukupa yale ambayo yanaweza kukufanya wewe mtazamaji wetu mtukufu kuelewa saumu ya Ramadhani kinaga ubaga, kuielewa saumu ya Ramadhani vizuri, kuielewa saumu ya Ramadhani kama inavyotakiwa. Kwa sababu Uislamu ni dini ya ilmu, ni dini ya kusoma. Litakuwa jambo baya sana wewe Muislamu ukafika mahala unaingia kwenye ibada lakini hutaki kuijua hiyo ibada ina faida gani, nguzo zake ni zipi, sharti zake ni zipi, lakini inaweza ibada hiyo ikaharibika kwa mambo gani. Kwa hiyo utaona leo kipindi chetu cha leo tumekupa hizo nukta karibu. Kwanza tumekueleza shuruti za saum, halafu tukaja tukakueleza mambo yanayoweza kuongeza thamani ya saumu yako unayofunga. Lakini pia katika nukta hii ya tatu ya darsa yetu leo, mtazamaji wetu mtukufu, naomba kwa unyenyekevu nikueleze na nikupe na nikukumbushe, kwa sababu Uislamu ni kukumbushana. Mtu Mola wetu anatuambia fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kwamba kumbusha, anaambiwa Mtume Muhammad, kumbusha ewe Muhammad, hakika ukumbusho huwafaa waumini, ukumbusho huwanufaisha waumini. Kwa hiyo naomba kwa unyenyekevu pia nikupe mambo yanayobatilisha saum. Mambo yanayobatilisha saum ni mambo gani ambayo ukiyafanya saumu yako inakuwa imebatilika? Yako mambo manane. Yako mambo manane yanayoifanya saumu yako ibatilike. Naamini kabisa mwanadarsa, ukiyashika ukayazingatia haya ndani ya mwezi wa Ramadhani, saumu yako haitasumbuka, saumu yako haitaharibika, saumu yako itasimama na kwenda vizuri sana. Jambo ambalo ni la kwanza linabatilisha saumu, jambo la kwanza linalobatilisha saum, anasema mubtilati saum. Jambo la kwanza linalobatilisha saum, aljimaa, ni mtu kuundama mwezi wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani. Ukifanya jambo hilo, ukiundama mwezi wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani, kwa hali yoyote, kile kitendo cha kufanya tendo hilo, wewe utakuwa umefungua, saumu yako itakuwa imebatilika. Itakuwa imebatilika kwa sababu saumu, mtakumbuka wanadarsa mnaofuatilia vipindi vyetu, tumekwishaeleza kule tulipoeleza kipindi cha awali, tulieleza kuhusu arkani saum, zile nguzo za saumu. Mojawapo baada ya nia wanasema ni al-imsak, ni kujizuia anil akli, kula, wa shurb, kunywa, lakini na matamanio. Yani ujizuie na kula na kunywa na matamanio, ujizuie na matamanio. Na mambo haya matatu unatakiwa kujizuia toka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Hivyo basi, ili saumu yako iwe, maana yake usile, usinywe na usiingie kwenye matamanio. Uwe mume usiingie kwenye matamanio na mkeo, na uwe mke usiingie kwenye matamanio na mumeo. Na imewekwa fidia kwa mtu ambaye anayeweza kufanya jambo hilo, Akifanya jambo hilo kwa makusudi, basi unatakiwa kulipa, wanasema kafara, yani lazima ulipe. Wanasema iko hadithi khasa, na hii ni hadithi ya Muslim. Anasema alikuja mtu, nitaisema tu kwa haraka haraka. Alikuja sahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, Mtume, mimi nimeangamia. Mtume akamuuliza umeangamia nini? Akasema Rasulullah, nimekutana na mke wangu mchana wa Ramadhani. Akamueleza Mtume, Mtume akamwambia basi kwa maana hiyo huna namna, kinachotakiwa sasa ni wewe kulipa kafara. Kafara ni nini? Anasema umwache huru mtumwa. Na hapa ndipo utaona Uislamu ulivyokuja kuondoa utumwa duniani. Kwa miongoni mwa adhabu anazopewa mtu katika kufanya makosa ni hapa mwezi wa Ramadhani, mtu akikutana na mkewe mwezi wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani, anatakiwa jambo la kwanza, faini ya kwanza, amwache huru mtumwa. Akamwambia Rasulullah, sina. Akasema basi utatakiwa kufunga miezi miwili ya kufuatana. Ukifungua hata siku moja unaanza mwanzo. Akamwambia Rasulullah, siwezi. La tatu akamwambia basi kwa sura hiyo basi wewe walishe maskini 60. Kwa hiyo hukumu ya mtu anayefanya tendo hilo mwezi wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani, ima amwache huru mtumwa, ima afunge miezi miwili ya kufuatana, ima alishe maskini 60. Hiyo ndo hukumu yake. Na wala usiseme kwa sababu wewe ni mkwasi, una hali nzuri ya kifedha, basi unaweza kufanya jambo hilo mwezi wa Ramadhani, na kwa sababu una pesa utatoa ile kulishia maskini 60 kwa sababu ni kitu rahisi. La, kwa kuwa watumwa hawapo, unatakiwa ufunge miezi miwili ya kufuatana. Jambo la pili, mtazamaji wangu wa News Update kupitia darsa ya imani, imani ya matendo mema, anasema khurujul manii an mubashara, ni mtu ambaye aliyetokwa na mbegu za uzazi. Mbegu za uzazi zikikutoka ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa tendo, zikikutoka ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa tendo, basi anasema kal istimna, mfano umejipiga mwenyewe, umejitengeneza mwenyewe mpaka mbegu hizo zikatoka, yani umekusudia mpaka mbegu hizo zikatoka, basi saumu yako itakuwa imebatilika, itakuwa imebatilika. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo linafanya saumu iharibike. Na jambo la tatu wanasema al-aklu wa shurbu amdan, ni kula na kunywa makusudi, kula na kunywa makusudi. Na hapa nitumie nafasi hii kutoa tahadhari kwa wale wanaokula daku wamechelewa. Unakula daku saa 10:30, halafu matokeo yake wewe una huswaki, upige mswaki, unakwenda kusali alfajiri, una mchele kidogo kwenye meno au una mchuzi mchuzi hivi, matokeo yake ule mchele unatumbukia tumboni, saumu yako itakuwa imebatilika. Lakini wape tahadhari hata wale wenye kutawadha. Wakati unapotawadha kuwa makini, yasipite maji yakaenda tumboni. Yakienda tumboni utahukumiwa kwamba umekunywa mwezi wa Ramadhani na saumu yako itakuwa imebatilika. Jambo la nne anasema taqayyu amdan, kujitapikisha maksudi. Ukijitapikisha maksudi, saumu yako nayo inakuwa imebatilika. Kwa chukua tahadhari katika jambo hilo la kujitapikisha. Unapokuwa umejitapikisha, basi wewe saumu yako imebatilika. Jambo la tano wanasema alhijama. Na hapa wamegawanyika wanazuoni, wametofautiana juu ya hijama, kupiga chuku, kwamba kuna batilisha saumu au hakubatilishi. Mfano kuna kundi anasema fadhahaba Muhammad bin Sirin wal Hasan al-Basri wa Ata'u wa Ahmad bin Hanbali wa Ishaq na wengine wengi, wao wamesimama kwenye hadithi ya Mtume anasema aftara al-hajim wal mahjum. Hii ni hadithi ya Tirmidhi. Anasema aftara al-hajim wal mahjum, amefungulia mpiga chuku na mpigwa chuku. Kwa hiyo hili ni kundi moja, lakini liko kundi la Said, anasema Saidi bin Musayyab wa Urwa bin Zubair wa Sha'bi wa Ibrahim an-Nakhai wa Abu Hanifa wa Maliki wa Shafi'i, ambaye ndio imamu tunayemfuata watu tulio wengi Afrika Mashariki. Hili ni kundi linasema la, aliyepiga chuku hajafungua. Na wao wanastadili kwa hadithi ya Darul Qutni wal Bazar ambayo inayosema thalathat la yuftirna saimu alqai'u walhijamati walihtilam, mambo matatu hayamfunguzi mfungaji: kutapika, kupiga chuku na kujiotelea. Haya hayafunguzi. Kwa hiyo ni vizuri mwanadarsa ukafahamu mambo yanayofunguza somo. Jambo la sita, alhaidhu wan nifas.
Mwanamama akipata zile siku zake za ada, saumu yake inakuwa imebatilika. Au mwanamama akijifungua, yale yanayoendelea kwa zile siku 40 mpaka 60, saumu yake huwa haipo, imefunguka. Jambo la saba, arida, ukitoka kwenye Uislamu. Yaani wewe ni Muislamu, umeamka asubuhi, umetia nia, katikati umefanya jambo ambalo linakutoa kwenye Uislamu, saumu yako imebatilika. Na jambo la nane na la mwisho, ndugu mtazamaji wa News Update, kupitia darsa ya imani, imani ya matendo mema, anasema niyatul fitr ni kutia nia kwamba mimi naweza nikafungua. Yaani moyoni mwako ukaweka nia kwamba nataka kufungua, umefunga hapo ukasema nitafungua au nataka kufungua. Matendo hayo au neno hilo au nia hiyo inakufanya saumu yako iwe imebatilika. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika saumu ya Ramadhani tunapoifunga kufata yale yote ambayo yanafanya saumu yetu idumu, na miongoni mwa hayo ni kuishi kwa kusaidizana. Kuishi kwa kusaidizana, wasaidie wasiojiweza, sio mpaka wakuombe. Toa sadaka kwa wingi, ukienda msikitini usiache kutoa hata shilingi 100 kwa siku. Hakikisha Ramadhani nzima umefanya ibada ya sadaka, kusoma Qur'ani, kumswalia Mtume, lakini kuyashika haya yanayobatilisha saumu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Lakini watazamaji wa News Update, mnaweza kuendelea kutazama News Update kupitia darsa yetu hii, darsa ya imani, imani ya matendo mema, na tunakaribisha maswali ya aina yoyote. Uliza kupitia namba 0766 63 63 15. Lakini unaweza hapo hapo chini ukacomment, ukaandika maswali yako, na sisi tutayaona na tutakutendea haki kwa kuyajibu, kwa sababu tumeambiwa fasalu yarhamukumullah, ulizeni Mungu atakurehemuni, na hiyo ndio inafanya mpate uelewa mpana wa darsa zetu. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atukubalie ibada yetu ya somo. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.